Muongeze.
Sasa mbona umeniita afu ongee kitu chochote? Kama huna cha kuongea niambie niende, mimi na kazi zangu kibao za kufanya.
Mwanangu yuko wapi?
Kwa bibi yake.
Kwa kuoga, kula, kulala, kunyonyesha vyote anafanya mamako.
Wewe unapata ujasiri gani wa kunimuulizia mtoto ambaye haumhudumii kwa chochote? Au mwanzo umfikirie hizo nguvu na stop za kumhudumia, za kumuulizia mtoto ambaye haumhudumii kwa kitu chochote?
Lakini si wiki mbili tu ambazo sijaleta matumizi. Hmm? Nani alikuwa responsible tangia mwanzoni wa ujauzito wako? Nani? Mamako? Mi. Eh? Kweli ndani ya wiki mbili ndio kunifanyisha unikoseshe kuona kumwona na mwanangu?
Ulitaka nimpe nini hizo wiki mbili zote? Unavyotegemea kwa hizo wiki mbili ningempa kitu gani chochote?
Nimekuelewa. Sawa, na una haki yote ya kuongea hivyo unavyosema. Nimekuelewa. Ila jitahidi na mimi kunielewa. Maisha hizi kuwa siku zote straight. Sawa. Kuna muda mambo yanaenda chini, yanaenda juu. Kama unavyoona sasa hivi sina kazi, ndio maana ndani ya wiki mbili haukuweza kuniona. Na sina sababu yoyote ya kujitetea kuto kumhudumia mwanangu. Ila bado napambana. Kazi sina, nimefukuzwa. Mambo kwa vugu vugu, kodi ilikuwa imeisha, nilikuwa na pesa ikabidi nilipe kodi, naendelea kupambana. I'm hoping ndani ya mwezi huu mambo yatakuwa vizuri. Ila tuachane nayo na yote. Natamani nimuone mwanangu.
Basi ulizo utakapoanza kuleta huduma ndio utakapoanza kuja kumuona mtoto hapa ndio utakapomkuta. Lakini kama hudumii chochote siwezi kumleta mtoto hapa. Kama una huduma leti, nataka pesa, sitaki maneno.
Mpaka nakuja hapa kweli kweli haufikirii kabisa na mapenzi ya dhati na mwanangu. Eh? Unaniambia hivyo mpaka mambo yangu yakae vizuri kweli. Vyote nilivyofanya.
Hapo umekuja na huduma. Au umejileta tu wewe nikuone kwamba ndo sijakuona siku nyingi?
Samia, Samia. Vipi shemeji yangu?
Ah, safi. Safi. Vizuri. Niambie shemeji.
Safi, vipi jamani?
Safi za wako.
Salama.
Mbona
Vipi mbona uko hai hai ndio jua linakuwakia nini?
nilipotoka huko shemeji yangu acha.
Eh.
Niambie lakini
Ah, safi bwana. Kwa hiyo swala lenu la mtoto limeishia wapi?
bwana rafiki yako bwana mimi simuelewi. Anasema simhudumii mtoto ila sina cha kufanya. Kama unavyoona sasa hivi pia mambo yangu hayajakaa vizuri. Kwa yani hataki kumuona hata mwanangu.
Kiukweli mnazingua shemeji yangu, mnazingua sana. Mtoto bado anahitaji malezi ya mama. Mtoto yule hata kunyonya hajaacha shemeji yangu. Kwa hiyo cha kufanya, embu muhudumie. Muhudumie tu mtoto wako, kwa sababu kama ndio hivyo kizazi chenu ndio hicho. Muhudumie kwanza mtoto wako shemeji yangu, ili mtoto aendelee kuwa mikononi mwa mama yake. Shauri zako. Ndio nishakwambia. Shoga yangu.
Niambie shoga yangu.
Naona mambo yashakuwa mazuri. Una tambo?
Ai, kama unavyoona. Halo.
Halo. Hapo naona na bado shoga yangu.
Niambie shoga yangu. Ai, mambo ndo kwanza anaanza.
Tuache yote. Kwanza shoga yangu, nimekutana na balaa lako.
Balaa gani tena?
Uona mabalaa mangapi hapa mjini?
Huyo baba watoto wangu.
Asa nani? Huyo huyo nakwambia nimekutana naye hapo nyuma na kuja huku Nimekutana naye hapa. Nimemuita mara mbili mbili. Salmini, Salmini shemeji yangu. Anakulipuka, jamani shemeji sijakuona. Nikasema Mungu wangu ndio jua linawaka hivi. Nikasema makubwa. Jamani, nikasema jamani huyu mtu angekuwa mweusi tungempoteza, tusingekuwa tunamuona. Yaani yeye hatuoni sisi, sisi hatumuoni yeye. Ashukuru Mungu tu kwa kweli kapewa ile rangi.
Kwanza katoka hapa sasa hivi. Anaulizia masuala mtoto wangu. Sijui mtoto wangu kwa mama yako anafuata nini. Nimemsuuza shoga yangu kama unavyonijua. Nimemtimua mbio hizo kwa alipo, sijui kama akikutana magari atajua kuvuka barabara vizuri. Nimemtimua shoga yangu. Ai, oh mtoto wangu sijui kafanya nini?
Kweli acha.
Mtoto wangu sijui kafanya nini? Mimi sasa hivi naangalia, nimwambia una huduma za mtoto mpaka nikae naye. Huduma ana, anamtaka mtoto sasa wa nini?
Kwa nini?
Shoga yangu nimemfukuza. Hivi hapa nipo kila muda nikikaa natamani kuliona penzi langu jipya. Nikaa nimwaze tena, nataka nimchukue mtoto kwa mama yangu ati nikae naye mimi.
We.
Hivi anajielewa yule shoga yangu?
Kwa kweli hajielewi.
Penzi lenyewe ndo kwanza linaanza.
Kwanza shoga yangu sijajia.
Vipi? Sasa mbona kinyonge?
Ah, see. Nilokutana nao leo kaka huko. Acha tu. Shinda tu kwa hadithi.
Bado familia yako inakuchanganya.
Kila siku nikienda ni yale yale tu, naambia ulete matumizi, hauna hela, yaani mtoto huwezi kumuona. Nashindwa kuelewa, inanipa stress. Na kama unavyoona sasa hivi mambo yangu bado hajakaa vizuri. Kwa hiyo sielewi kabisa kaka. Sijui nafanyaje kwenye hili swala.
Unajua nini mdogo wangu?
Naam.
Wewe hicho kinachokufanya unateseka namna hiyo, hela huna. Yaani shida kubwa hela huna. Ungekuwa na hela yote asingekuwa nakutokea. Ungekuwa na hela hata usingekuwa na mawazo namna hiyo.
Sasa unadhani nitafanyaje kaka?
Sasa utafanya nini? Tafuta hela. Wewe kumbuka mimi nilikwambiaga kabisa kuhusiana na pale mtoto yule pale yule nilikwambia tangia mwanzo, bwana sio mwanamke, afu naye unakuwa kama vile umjui. Mtu wa mtaani hapa hapa, wewe unadhani mtaa mzima simjua Recho nani? Kila mtu anamjua hapa, kila mtu anamjua, anapenda hela. Anajulikana anapenda hela.
Lakini kwa mfano nimepata hela na bado mambo yakaendelea hivi hivi, unafikiri nitafanyaje?
Haiwezekani, haiwezi ikatokea hiyo. Wewe ulisema hujapeleka nini matunzo muda gani?
Wiki ya pili
Sasa wiki mbili sasa umeona wiki mbili tu rafiki yangu mtoto akashinda kuvumilia. Je, ingekuwa mwaka? Kuna watu walea watoto wao mwaka na fresh anajulikana hela hana. Sasa wiki mbili tu mtu anaanza kuletea nani? Unadhani anaweza akavumilia? Uwe fight mdogo wangu upate hela. Ukipata hela, yote mbona anaisha hayo vitu vidogo vinakuwa. Si umeelewa? Wewe umekula kwanza.
mwanangu bado sasa tangia asubuhi nimeenda huko nimetukanwa, yani
Bado umekula?
sasa sijapata chochote.
Cheki sasa shemeji yako pale anaweza akapika.
Sasa
Tulia mshamba wewe. Wewe namba ngapi? Wewe namba ngapi? Wewe namba ngapi? Unapita tu kwenye mita yangu unatamba, wewe nani? Eh? Wewe nani?
nipe begi.
Leta begi. Leta begi ya jija. Shamba ni. Kabisa kubadilishana eh?
Baba wewe. Baba umechelewa baba, nimekusubiri. Hapa unavyoona ndo nilikuwa naanza kunyoa niendelee na mambo yangu.
Umeona kwanza jinsi nilivyo hivi.
Nimekuona vipi?
Nimepita hapo katikati hapo kwenye hivyo vichochoro vya hapo kati. Nimekutana bwana kijana mmoja amenikaba ninavyokuambia. Begi lile amechukua ameondoka nalo. Yaani hata sijui kwa tunapoenda tunaenda kufanya nini wakati begi limeshaondoka.
Amekukaba.
Amenikaba eh.
Mbona kaba wangu umetulia?
Ndio nakwambia amenitolea kisu sijui limkasi anataka kunichoma nalo. Ah, yani nini tena ndugu yangu.
Yupoje huyo mtu?
Mrefu mrefu hivi, kanyoa hivi, ana vindevu ndevu hivi. Amevaa koti jeusi na kipensi.
Ukimwona unamjua.
Ah, nikimuona namjua, siwezi kumsahau kwa sababu alinitishia mpaka kisu, alinishikia kisu nakumbuka sura yake.
Huyo Zindu, twende ukachukue vitu vyako baba.
Oh, vipi sasa blaza Chipuruta, mbona hivyo yani?
Tulia baba, tulia.
Mbona hivyo, mbona zesheni sasa?
Ah, tulia, ah, tulia. Oya ndo huyo.
Eh, ndio huyu na begi ndio hilo hapo.
Oya vipi mwanangu?
Safi.
Ah, mge mali yake sasa.
Ah, so hivyo sasa, ninakuwa so hivyo bro. So yani so Kinyamwezi.
Sio hivyo kuhusu nini? Oya vipi mwanangu, mbona mpaka tubizane kelele sasa hivi tujaze watu kaka?
Nampaje sasa unafeli hiyo michongo sio.
Alafu unanijua mdogo wetu, unanijua vizuri kabisa.
Kama vipi baridi? Eh, fresh.
Wewe vipi mwanangu, afu usiweke kwa kushamba shamba huko bwana.
So kweli naye babu hii. Wewe unapigo gani hizo rafiki yangu? Afu wewe.
Kila kitu kimeenea au?
Ukipita mitaa ya watu wewe una heshima, sio unadunda dunda tunaita Wensam boy hapa.
Afu sikiliza huu mgeni wangu, afu siku nyingine ukimuona muone hivi hivi.
Shamba tu wewe.
Mimi nitakuja nikucharazie mdogo wangu.
Hapo kwenye baridi tu. Afu mnakuja mtaani kwangu mnataka mlete nani? Mimi nitawavutia mjue nyinyi wa shamba nyinyi.
Vuta mdogo wangu, haya vuta basi. Haya vuta, mimi nipo hapa nimesimama.
Kama vipi tembeeni basi.
Vuta, mimi nimesimama hapa.
Tembeeni.
Bange bange yako na utuletea si uchizi.
Nyi kavu nini?
Nini kaka nini?
Baridi. Shamba nini nyinyi? Na nikikutana nayo mimi popote poa tu. Bado poa tu kwenyewe.
Hivi Zindu kakaangu, maisha gani ulojichagulia? Mbona nashindwa kukuelewa kabisa. Hivi kuna muda unakaa unatufikiria na sisi familia yako? Yaani sasa hivi nyumbani watu, yani unajua kabisa unaleta matatizo kabisa kwenye familia. Kutokana sasa hivi baba na mama muda mwingine wanashindwa hata kuelewana. Inaonekana malezi uliopatiwa mama ndio chanzo. Kakaangu, hayo sio maisha uliojichagulia kuishi. Hivi kuna muda hebu jirudi basi tufikirie hata sisi. Eh? Yaani jinsi ulivyo na mambo yako huendani nayo kabisa. Eh? Yaani vitu unavyofanya na wewe mwenyewe hamuendani hata kidogo. Kuna muda inabidi ufike ukae utufikirie na sisi. Tumalize tofauti na familia yako. Kwani tatizo kubwa linalokusibu wewe ni kipi? Tatizo ni nini kwanza ambalo linakufanya ushindwe kuelewana na familia?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sometimes mtu unajaribu tu kutafuta maisha yako mengine, yani ya kuwa na uhuru. Mimi maisha kubanwa banwa vile mimi si ya mind wala nini. Ndio maana kuna time tu nikakaa nikafikiria nikaona ngoja tu nitafute sehemu yangu ambayo mimi nitakuwa nafanya vitu vyangu kwa uhuru. Hivyo mimi sipendi kubanwa banwa, napenda nifanye vitu vyangu mimi kama mtu mzima.
Kwa hiyo unaenjoy kabisa na maisha unayoishi. Hapana kakaangu, inabidi ufike wakati ukae ufikirie. Umeona? Hayo sio maisha Zindu kakaangu. Hebu achana basi na hayo mambo.
Haya mambo ya nyumba za ulisi haya, dakika ya mwisho tutakuja kulogana na ni kitu ambacho mimi sikitaki. Kwa hiyo bora tu nikae tu nina maisha yangu. Mambo ya kulogana logana manyumba ya ulisi mimi sitaki. Yaani ndio maana tu nimeamua tu nitafute maisha yangu mimi niishi. Hey.
Hapana bwana, hayo sio maisha. Mimi kama mdogo wako nakuomba sana ili swala tulimalize, rudi kwenye familia. Achana na hayo mambo kabisa.
Alafu mbona siku nyingine unakujaga hapa unaleta chakula, unanisalimia nini fresh. Leo mbona story nyingi yani? Unanisimangia chakula chako.
Mimi siwezi kufanya mambo kama hayo. Unajua kila siku mimi nakuletea chakula na sijawahi kukusimanga, ila leo nimetafuta tu muda tukae tuongee, kwa sababu nakuonaga kila siku upo busy. Nimeona leo nimepata muda kidogo tukae tuongelee hili swala, lakini hapana, mimi sijaamua kufanya hivyo. Siwezi kwanza kukusimanga, wewe mwenyewe unajua.
Basi fresh. Asante kwa chakula. Tutaongeaga siku nyingine, wewe jichenge.
Haya, basi mimi naenda.
Sawa.
Msafi, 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 msafi. Wewe msafi. Ah, ndugu yangu vipi? Ah, ndugu yangu.
Waje mwanangu.
Ah, vipi? Fresh. Mwanangu nilipata message yako jana na itikali sema ile nilikuwa niko choka vibaya. Umeona, kwa sababu nitulie muda ule, maana asubuhi nilikuwa na vipengele vyangu, si unajua mwanangu mambo yetu haya. Tunahangaika mjini posta huko. Na mimi nitulie vipengele vyangu hapa. Nika fight fight huko kwenye ma interview, then nikitoka tu nije mtaani kwako. Ndio mwana mguu hapa au umekuja hapa mwanangu.
Mimi jana niliingia hapa saa 3 usiku. Saa 3 usiku mwanangu, nilichelewa kinoma kutokana na usafiri wenyewe, si unajua njiani sasa hivi usiku magari hayatembei sana. Vipi naye mwanangu, kuhusu shemeji mtoto anaendeleaje? Mbona upo kimya mwanangu? Una ganzi?
Ah, uko poa? Uko poa, uko poa. Dogo dogo na shemeji yako uko poa.
Uko poa vipi? Mbona kama ili swala na kuuliza umenyuti kidogo, yani kwamba unaongea tu uko poa lakini ni ya mdomoni, sio ile ya kutoa kabisa kwenye moyo. Kuna shida gani?
Oh, sasa hapa. Kata hapo.
Tulia basi, afu usinipelekeshe ile.
Mtoto una haraka.
Mbili hapo.
Chafu tatu hapo. Begana lio.
Mbili.
Begana lio.
Tatu. Buku tatu.
Haitoshi. Ongeza.
Buku nne hapo.
Haitoshi, ongeza.
Buku tano.
Nakula hiyo. Shaliwa. Vipi hapo bingwa? Oa bingwa nilipe basi hapo 3,000 vipi? Unacheza kama la kishamba rafiki yangu.
Hapo usongee kibabe cha langu takupindua sasa hivi hapo.
Lipa hela hapo basi baridi lipa hela.
Unaongea sana tatizo.
Ah, tuondoke hapo.
Dume.
Moja ipo hapo. Walio bei gani?
Buku.
Haitoshi.
Uliobaki.
Na dume naye anamuongeza. Unamuongeza? Dume
Hamna.
kamali nakula hiyo huku hiyo. Nilipe hapo bingwa. Huku simu nishakula hizi naziweka huko bingwa, kata hapo basi. Ah, rafiki yangu vipi unacheza kamari gani ile anachanga mimi? Kata wewe zamu yako hiyo.
Tano.
Yangu kuna jambo nilikuwa Ya kutaarifu tangia uondoke umetokea. Acha tu. Yaani tangia uondoke rafiki yangu, yani mambo yangu yameenda ovyo, mamangu mtoto, mwanangu, huwezi amini mwezi wa pili sijamuona dogo. Umeona? Matatizo na mamangu mtoto siwezi hata kuelezea. Si upo?
Sema nini?
Upo.
Wewe usiwaze mwanangu. Mimi kutokana na shemeji yule pale mimi naelewana naye sana. Kwa hiyo swala lako wewe kuhusu kugombana nikaondoka, mimi nahakikisha mimi nitamrudisha shemeji. Yaani mimi nahakikisha nyinyi mtakuwa sawa. Kwa sababu mimi sina naye baya, na hata ukiacha na hivyo unajua mimi shemeji nina kipengele naye kuhusu rafiki yake.
Ah, Aisha. Aisha. Ndio vitu vyako hivyo. Unajua watoto upe upe na wewe. Ah. Haya noma ndugu yangu.
Oya wewe unyama mwanangu.
Sasa tuongea ndugu yangu, nikifika chapu tu.
Haikatai.
Yaani nikitoka
Japo
Ewa, sasa hapa. Kata hapa.
Tulia basi, afu usinipelekeshe ile ile.
Mtoto una haraka.
Mbili hapo.
Chafu tatu hapo. Begana liwa.
Mbili.
Begana liwa.
Tatu. Buku tatu.
Haitoshi. Ongeza.
Buku nne hapo.
Haitoshi, ongeza.
Buku tano.
Nakula hiyo. Shaliwa. Nilipe hapo bingwa. Oa bingwa nilipe basi hapo buku tatu vipi? Unacheza kama la kishamba rafiki yangu.
Hapo usonge kibabe cha langu takupindua sasa hivi hapo.
Lipa hela hapo basi baridi lipa hela.
Unaongea sana tatizo.
Ah, tuondoke hapo.
Dume.
Moja haipo hapo. Walio begani.
Buku.
Haitoshi.
Uliobaki.
Na dume naye anamwongeza hapo. Unamwongeza? Dume
Hamna.
kamari nakula hiyo huku hiyo. Nilipe hapo bingwa. Hapo simu nishakula hizi naziweka huko bingwa, kata hapo basi. Ah, rafiki yangu vipi unacheza kamari gani ile anachanga mimi? Kata wewe zamu yako hiyo.
Tano.
yangu kuna jambo nilikuwa sijakutaarifu tangia uondoke umetokea. Acha tu. Yaani tangia uondoke rafiki yangu, yani mambo yangu yameenda ovyo, mamangu mtoto, mwanangu, huwezi amini mwezi wa pili sijamuona dogo. Umeona? Matatizo na mamangu mtoto siwezi hata kuelezea. Si upo?
Sema nini?
Upo.
Wewe usiwaze mwanangu. Mimi kutokana na shemeji yule pale mimi naelewana naye sana. Kwa hiyo swala lako wewe kuhusu kugombana nikaondoka, mimi nahakikisha mimi nitamrudisha shemeji. Yaani mimi nahakikisha nyinyi mtakuwa sawa. Kwa sababu mimi sina naye baya, na hata ukiacha na hivyo unajua mimi shemeji nina kipengele naye kuhusu rafiki yake.
Ah, Aisha. Aisha. Ndio vitu vyako hivyo. Unajua watoto upe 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 na wewe. Ah. Haya noma ndugu yangu.
Oya wewe unyama mwanangu.
Sasa tuongea ndugu yangu, nikifika chapu tu.
Haikatai.
Yaani nikitoka.
Japo.
Kata basi kamari hiyo eh.
Imeisha.
Hauna kizuri hapo, weke bondi nikupe hela.
Sina.
Unakata? Sasa kumbe watu wenyewe hela hamna. Tufanye game limeisha hapa.
Game liishe vipi sasa?
Hicho kipata hichi kinanitosha.
Wewe unataka uende wapi?
Sasa game si limeisha?
Ah, wewe unataka uende wapi?
Game si limeisha?
Limeisha vipi?
Wewe unasemaje?
Tuendelee kucheza.
Weka hela chini tukate.
Sina hela.
Tunacheza vipi sasa?
Asa sikilize, kama vipi nigie changu mimi nisepe, sina hela ya kucheza.
Sasa nakupa chako vipi nimekuwa
Oa babu. Oa.
mzee, sema nisikize nikwambie. Tulia basi, usinishike basi.
Tulia, tulia, ngoja kwanza.
Nisikilize basi, nisikilize basi.
Ah, ngoja kwanza, toa madusko ndo tuongee vizuri. Baba, oya nitakutoboa toboa.
Sema nini? Au itapigo za kishamba hizo mwanangu.
Oa ushamba ni oa we.
Mimi nakwambia mwanangu, hizo pigo zinaletea za kishamba.
Lete hela hizo. Oa, tulia kwanza hapo, lete kwanza mchele.
Tulia sasa, tulia basi. Sasa tumecheza wote hapo.
Lete hela. Umecheza na nani wewe? Kwa mimi unanijua?
Wa, hebu mwambie basi mshikaji wako, mwambie mambo gani analetea mambo ya kishamba.
Lete hela hizo.
Sisi nimemla hapo kwenye kamari, mbona mwanao kapoa tu, analeta pigo zani, pigo gani hizo rafiki yangu?
Oa baba. Oa wewe. Oa tulia. Tulia. Tulia we mshamba. Lete hela hizo.
Ah, sema mwanangu analeta hizo pigo sio hizo mwanangu.
Lete hela.
Mimi nakwambia yani.
Oa baba. Oa, mbona sana?
Mwanangu bwana nimemla vitambo hivi hapa katulia, lake nimemla katulia, huyo hapo kapoa mwanangu.
Wewe hebu tulia.
Wazinde.
Oa.
Oh, sikiliza mwanangu
Baba mtu oa tulia. Wewe usinichanganye, tulia.
Ah.
Oa, mbona unataka uende wapi?
Ah. Wa Zindi unajua unanizingua mwanangu Zindi.
Oa lete hela bana hizo.
Sema nini?
Oa.
Baridi mimi nakupa. Shika hela hiyo. Hamna noma mwanangu.
Jichenge.
Hamna noma mwanangu.
Lete simu hizo napeleka wapi?